Ngoja niwape hint wale wanaotaka kuandamana. Naona mnamsikiliza dada yenu Mange, ngoja niwaambieni kitu kidogo. Wakati Marekani wamepanga kuandamana kwenda kwenye ubalozi wa Tanzania, Mange wakati yuko airport wanawafuata wenzie, mkononi alishika passport. Ile passport aliyoshika sio ya Tanzania, manake yeye alishaukana uraia wa Tanzania kitambo sana. Sasa hivi yeye sio raia wa Tanzania, yeye sasa hivi ni raia wa huko. Sasa wewe ambaye unashawishiwa kuandamana, nikuambie tu Mwaisela iko wazi na kusubiria, lakini utakapokuwa pale Mwaisela hutomuona yeye akisapoti upate drip, hutomuona akisapoti upate dawa, lakini huyo huyo ambaye unamtukana ndio ata authorize upate drip upate dawa ukiwa Mwaisela. Na kukumbusha, bado familia yako inajitafuta kama familia yangu. Kapige kula, rudi nyumbani, pumzika. Acha Mungu atende muujiza wake, atupe kiongozi ambaye anamtaka. Narudia tena, tuache ujuaji, tuache ujuaji ndugu zanguni. Huyo anawashawishi kapumzika zake, ana familia zake. Kwani Marekani hujamuona? Mbona alijificha Marekani, hajaonekana kwenye maandamano? Kakaa kwenye gari. Wewe anakwambia toka, nenda kaandamane. Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Usiwe mjinga ukatumika kumnufaisha mtu. Wanalipwa kulela, wanalipwa mahela kule, wanalipwa pesa ili wewe kukuingiza babani, kuchafua amani ya nchi yako. Nisikumbuse na kukumbusha, amani tunu ya taifa. Ukiipoteza amani kuipata kazi sana. Call me DC Mwijaku, I'm coming for you. Hala.
Ya, ebana nakuwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Sasa kuna video moja ambayo imekuwa posted kwenye mitandao ya kijamii na jamaa ambaye anajulikana kama Mwijaku, na ikumbukwe kuwa Mwijaku ni jamaa ambaye ana ushawishi mkubwa sana nchini Tanzania, na vile vile ni jamaa ambaye huwa anapiga mishe zake katika stesheni ambayo inamilikiwa na Alikiba. Sasa Mwijaku ameamua kumvaa mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi, na ikumbukwe Mange Kimambi pia anatoa uhamasisho kwa wananchi ambao wanataka kushiriki kwenye maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa Mwijaku amemvaa Mange Kimambi, anamwambia kuwa kwa wale ambao wanafikiria kwenda kwenye maandamano inafaa waangalie familia zao, kwa maana yule ambaye anawapa hamasa ni mtu ambaye hayuko nchini Tanzania, yuko kule gaibuni na anapiga mishe zake pasi na uoga. Sasa swala hili limeibua hisia mseto miongoni mwa Watanzania na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi Mange Kimambi, ikikumbukwa kuwa Mange Kimambi ana ushawishi mkubwa zaidi kumshinda Mwijaku, na yeye anasema kuwa ima faima ni lazima Watanzania wajitokeze tarehe 29 mwezi wa 10 waonyeshe ghadhabu zao kwa serikali ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Ikumbukwe nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia wanaelekea kwenye uchaguzi, na ni uchaguzi ambao utafanyika tarehe 29 pia mwezi wa 10. Kwa hiyo ni kivumbi na jasho. Ukiangalia vizuri unapata kama kuna wale ambao wanajiuliza inakuwaje maandamano siku ya uchaguzi ama siku ya uchaguzi inaletwa siku ya maandamano. Kwa hiyo najaribu kufuatilia kwa karibu zaidi na angalau nipate kujua hali halisi, na nimekuwekea video hii ya Mwijaku ndio angalau upate kujua kila alichokuwa kikisema kumuhusu mwanadada Mange Kimambi na vile vile wale ambao wana njama ya kushiriki kwenye maandamano. Ikumbukwe serikali pia imesema kuwa wako ngangari zaidi kukabiliana na wale ambao wanataka kuleta vurugu nchini Tanzania. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare.
Hi guys. So hii issue ya wanajeshi kutoka Uganda kuingia kupitia Lake Victoria, like I said, sio habari imetoka kwangu na sina uhakika nayo na sijui kama ina ukweli wowote au haina ukweli wowote, lakini kwenye situation tulionayo vitu kama hivi, yani kila information ni bora kuichukulia serious kuliko kuidharau, alafu baadaye mnakuja kuregret, unajua? Yeah. So kwangu mimi nachokiona anachojaribu kukifanya Samia, mnajua siku zote kwenye haya maandamano, hizi nchi zilizoandamana, wananchi wanakuwa wameandamana kwa muda, unaona. Kwa hiyo nchi inakuwa kwenye confusion, unajua, kwenye ile limbo haieleweki, pale ndo jeshi linapoingiaga. Kwa hiyo jeshi linapoingia kuchukua nchi kivile, linakuwa halijafanya uasi, kwa sababu nchi ilikuwa kwenye matatizo, haieleweki nani rais nani nani, yani nchi iko ndo Kwa hiyo pale wanaingia wanachukua bila kuasi. Sasa kwa hiyo Samia anachojaribu kufanya ni kuwaondolea wanajeshi ile opportunity ya kwamba nchi ilifika sehemu haieleweki, yani watu wanaandamana haieleweki, yani ovyo ovyo. Kwa hiyo anajaribu kuyaua maandamano pale pale atakapoanza, yani yakianza pap ayamalize pap, ili jeshi sasa likose ile uhalali sasa ya kuchukua nchi. Kwa hiyo anajaribu kuyaua haraka sana, ndio maana anahangaika sasa kuwaleta hawa Waganda, kwa sababu ameshaona jeshi la polisi Tanzania haliko naye, jeshi la wananchi haliko naye, ndio maana anawatafuta hawa sasa ambao watakuja hapa sio ndugu zetu na watakuwa hawana huruma na sisi, unaona. Kwa hiyo huu ni wito kwa jeshi la wananchi Tanzania, msisubiri yani dakika ile ile wananchi wakiingia pale pale ingieni. Akisema mmeasi atajua, sisi tutawasamehe mbele kwa mbele, tumewaruhusu. Okay, atajua yeye na mwanae kama mmeasi mmenini, atajua. Kwa hiyo wananchi pale pale wakitoka ile saa 12, yani nyie saa 12:30 mnaingia mnachukua nchi. Yani wachekini tu wananchi wakiingia tu pale pale, msisubiri mpaka Samia alete wale watu wake kuja kusquash yale maandamano, kwa sababu hiyo ndio plan yani alionayo. Anajaribu kuwaondoleeni nyinyi uhalali wa kuchukua nchi kwa kuyamaliza yale maandamano haraka pale pale. Ndio maana analeta watu sasa kutoka nje kuja kumsaidia. Okay, so lazima wanajeshi wetu pale pale maandamano yakianza pale pale, hapo achaneni na Mkunda. Mkunda yuko na Samia, yani Mkunda yuko na kina Kikwete kule, yani haelewi kitu. Mimi sasa hivi kidogo nime relax, yani the situation is under control, they know everything. Yani hakuna siri, hakuna nini, they know everything. Na wameshajipanga. Kwa hiyo sisi tarehe 29, jamani, hakuna mtu kubaki ndani. Hakuna Mtanzania kubaki ndani tarehe 29. Yani wewe ukibaki ndani, sisi yani hakuna kubaki ndani. Ndani wabaki watoto tu. Tarehe 29 kila mtu barabarani. Tunaikomboa nchi kwa majangili. Na hii issue yote, ugumu wote huu wa Samia kuachia nchi, ndugu zangu, ni hayo makaa mawe, ni hiyo lithium, ni hiyo gesi, ni hizo gold, ni hizo mali asili ndio kina Kikwete hawataki mtu, yani wameshazishika, wanachimba sasa hivi. Samia mwanae wanachimba sasa hivi, wanapeleka makaa mawe, alafu unawaambia uwatoe madarakani hivi hivi, ndio hawaelewi kitu. Kwa hiyo tarehe 29 kila mtu atoke ndani. Ndugu zangu, share this video. Kwa maana sasa hivi mnamuona Samia kwenye speech zake kapata confidence kubwa, especially leo kapata confidence. Mimi amiri jeshi mkuu, jeshi analoliongelea sio la Tanzania, anaongelea jeshi la Uganda. Ameshawaingiza. Kwa hiyo kapata confidence kwamba sasa hivi kesha lipia ulinzi wa yeye kubaki madarakani. Kwa hiyo hana haja ya kudepend na jeshi la polisi la Tanzania au jeshi la wananchi. Yani kisha wapata Waganda, ndio maana sasa hivi mnamuona yani kapata ma confidence, mimi amiri jeshi mkuu, anaongelea jeshi la Uganda.